Na mchezo ulikuwa mgumu. Simba walituzidi kwenye kucheza na sisi tulijaribu kucheza, lakini kwamba bahati haikuwa kwetu. Wao waliweza kumiliki mpira muda mwingi sana, kwa hiyo walitupa shida sisi kuweza kutafuta nafasi ya kwenda golini, lakini pia tumeweza kuruhusu goli tatu. Na imani mwalimu ameona makosa tuliyofanya, hata tutaenda kwenye mazoezi kurekebisha, na imani mechi inayofuata tutaenda kufanya vizuri.
NYONI, hamjatengeneza nafasi nyingi za kupata mabao, shida ilikuwa wapi?
Shida ni hiyo kwamba Simba kuweza kutupa nafasi ya kuweza kucheza, ndio maana hatukuweza kufika mbele mara kwa mara. Kwa hiyo mwalimu atakuwa ameona shida ilikuwa wapi, na imani tutaifanyia kazi na tutaweza kufanya vizuri.
Umesimama kwenye eneo la ulinzi na dakika za mapema kabisa kipindi cha kwanza mmeruhusu bao. Kulikuwa kuna uhatari kiasi gani kwa washambuliaji wa Simba ambao binafsi kama senior player umeshindwa kuukabili?
Kulikuwa hakuna uhatari wote, ila tu kwamba sisi tulipoteza confidence. Ndio maana hata ulikuwa tukipata mpira tulikuwa tunashinda jinsi ya kucheza. Kwa hiyo wao walikuwa wanatupesa, sisi tulipoteza confidence, ndio maana tukawa tunashindwa kwenda, lakini kulikuwa hakuna hatari yoyote.
NYONI, umeona wapinzani wako vizuri, ulikuwa unawatumikia kipindi cha nyuma, unaweza kutueleza walau unaona timu imeimarika kiasi gani?
Hapana, mimi siwezi kuisemea Simba kwamba imeimarika kiasi gani, lakini mimi najua kama tumecheza leo na Simba, tumeweza kupoteza mechi. Tuna focus mechi inayofuata.
Shukrani.
Shukrani.
Ndio maana walipata ushindi.
Utueleze walau kidogo kwa experience yako, umeiona Simba ambayo imekuwa na improvement kiasi gani uwanjani?
Hiyo siwezi ongelea kwa sababu mimi sio kocha wa Simba, sio mchezaji wa Simba, mimi ni mchezaji wa Namungo.
Former player wa Simba.
Lakini siwezi kuwa muda wote nachungulia mpinzani wangu anachezaje ama iliko vizuri, na niko na timu yangu, lazima ni concentrate kwa timu yangu.
Kwenu leo tatizo lilikuwa nini hasa?
Ndo mpira, hakuna timu yenye haifunguage. So ndio maana nimekuambia ukikosea tu kidogo yule anatumia chance yake anakuzibua.
Umetokea substitution, umeingia. Kulikuwa kuna ugumu kiasi gani kwenye kubadilisha chances ulikuwa unazipata?